Klabu ya Simba yaweka rekodi mpya baada ya kuingiza wachezaji wawili wachezaji bora CAF kwa wiki ya tano, ambapo mchezaji Clatous Chota Chama pamoja na mchezaji Sadio Kanoute wameingia kwenye orodha hiyo wakishindana na wachezaji wengine wa CAF. Hata hivyo, Clatous Chota Chama ametoka kuchukua mchezaji bora wa raundi ya 4, ambapo Clatous Chota Chama alishinda goli moja dhidi ya Vipers, goli ambalo liliamua klabu ya Simba kupata alama tatu na kufanikisha safari yao ya kufuzu robo fainali. Hata hivyo, klabu ya Simba imekuwa ikifanya vizuri baada ya kumfunga goli 7-0 klabu ya Horoya FC mpaka kufikia kuingiza wachezaji wawili ambao wanafanikisha kuwa kwamba in case kwamba Clatous Chota Chama atatoa tuzo hiyo, atakuwa ametoa tuzo hiyo kwa mara ya pili baada ya wiki iliyopita alitoa tuzo hiyo na wiki hii ambapo kwa sasa zikionyesha votes nyingi zinaonyesha wazi kuwa Clatous Chota Chama ni mtu ambaye atatoa tuzo hiyo. Hata hivyo, ni rekodi kwa Sadio Kanoute, kiungo mkabaji wa kati ambaye ameingia kwenye orodha hiyo baada ya mabao mawili dhidi ya mpinzani wao Horoya FC ambao walimtandika bao 7-0. Hata hivyo, kwenye orodha ya kikosi cha wiki ambapo Shomari Kapombe pamoja na Jean Baleke aliyefunga mabao mawili kwenye mchezo dhidi ya Horoya wameingia kwenye kikosi cha wiki cha CAF. Hata hivyo, klabu ya Simba kwa ujumla imefanya vizuri kwenye michuano hii, haswa ukizingatia kwenye makundi ambapo wamecheza michezo mingi kimahesabu, licha ya kufungwa na Raja Casablanca, lakini still walikuwa na mahesabu yao na kufunga Vipers nyumbani na ugenini mpaka kufikia sasa ambapo wamefuzu hatua ya robo finali, wakimsubiri mpinzani gani ambao watapangiwa kwenye kinyang'anyiro hicho cha kuelekea robo finali. Klabu ya Simba na klabu ya Yanga zimefanya vizuri nchini Tanzania na kuzifanikisha Tanzania kupepea huko mawinguni kwa ujumla. Hizi ni updates za Habari Kwanza.
Hii ni Habari Kwanza.